Yuboxtv.
Mambo vipi bro?
Safi.
Mechi ya leo dakika 90 zimemalizika, mchezo umeisha kwa suluhu. Neno gani unapenda kuambia watani wako wa jadi kwa siku ya leo?
Kwa majina kwanza naitwa Ali Mkina, ila kwa watu wa michezo, kwa mechi ya leo walivyoiona, leo tumepata burudani ya aina yake. Yaani katika mechi zote zilizopigwa Simba na Yanga, huu ndio mpira tulioona. Sio washabiki ndio tunapenda vitu kama hivi. Ila maamuzi ya wachezaji ndio wametukufanyisha hii mechi kuwa suluhu. Kwa sababu kama sisi Simba upande wetu, John Bocco ndo katufanya tutoke na suluhu. Na John Bocco sisi wenyewe wana Simba tunamjua yule ni Yanga. Ndio maana akakosa ile goli.
Lakini John Bocco leo ameingia mwishoni kabisa, mwanzo alikuwepo Meddie Kagere.
Ameingia mwishoni, nafasi aliyoipata hata mwanangu anafunga, ila kulingana na mapenzi yake kaamua paisha juu, ila kulingana sisi ni timu bora, tunasema okay, no sweat, tunaenda kujipanga next time hawatoki. Ila kitu kilichonifurahisha zaidi ni yule Mayele wa hivi, yule wa hivi Inonga Baka kamchukua kamweka hapa, kwa sababu wiki nzima tulikopa kila muda tuambiwa hivi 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 hivi, Inonga akamchukua akamweka hapa. Kwa hiyo sisi tumemaliza mechi. Hawa wenzetu ilikuwa ndo fainali yao. Sisi tulikuwa tunachukua mazoezi kwa ajili ya timu, kwa ajili ya mechi za kimataifa.
Haya, asante asante.
Tunajua haya.
Kaka, mambo vipi?
Dada, pale tumeongea.
Hatujaongea mimi na wewe, tuongee sasa hivi.
Mimi tarehe 10, tarehe 1 mwezi wa 12, huu mpira nimeucheza. Tuachane masuala ya comedy.
Umeucheza wapi? Umecheza wapi?
Nisikiliza, nimeongea kwanza kwamba kipindi cha kwanza itakuwa suluhu. Kipindi cha pili nilikuwa nishaona matokeo, lakini mimi nimejitahidi kuzuia ya magoli. Wanaobisha wabishe, nendeni mkaulize, nimeongea.
Kwenye ulivyochungulia chungulia ulionaje kipindi cha pili?
Sikiliza, kipindi cha kwanza niliona itakuwa suluhu. Kipindi cha pili niliona mwana Simba atatufunga, lakini mimi nilikuja juzi kufanya mambo yangu. Mimi ndo nimezuia magoli.
Uliliona goli kutoka kwa nani ambao leo limekosea umelizuia?
Magoli yote nimezuia mimi.
Goli la nani uliliona leo?
Mimi ndo nimecheza mpira. Kama unabisha, ukishafika kule nyumbani, nimeongea na media tofauti. Hivi hivi ndo ilivyotokea hivi hivi. Kama unabisha utakuja kukuta. Mimi nimetumia dawa nyingi kwa ajili ya kuzuia magoli.
Unaamini mpira ni dawa kuliko kucheza uwanjani?
Dada, kama unamkuta mwanamke mwembamba mbaya na chunusi, ana mwanaume mwenye pesa, mwanaume mwenye pesa ampendi, hiyo ni dawa ya mitishamba inafanya kazi. Dawa ya mitishamba inafufua maiti.
Kwa mchezo wa leo umeucheza wewe?
Michezo yote duniani lazima kwanza dawa za mitishamba zifanye kazi.
Yuboxtv.